Aidha, nitumie nafasi pia kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, mbunge, pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kufanikisha uzinduzi huu wa leo. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii, kwa kusimamia kikamilifu maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuandaa na kuitengeneza channel hii kwa ushirikiano na Waziri wa Ujenzi ambaye pia leo tuko naye hapa. Lakini pia nimpongeze sana Dr. Rioba Ayub, mkurugenzi mkuu wa shirika letu la utangazaji Tanzania TBC, kwa kukubali kuanzisha channel hii na kuandaa mazingira wezeshi ya kuanza kwa channel hii, ikiwemo na uboreshaji wa mitambo kwenye studio zetu mpya ambazo leo nimepata fursa ya kuzitembelea na kuona. Hongera sana TBC kwa kazi nzuri. Ndugu wageni mlioko hapa, takuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wadau wote wa maendeleo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, kama ambavyo nimeweza kutoa salamu kwa waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, hao ndio wadau wetu wakubwa. Pata wageni wengi kutoka taasisi mbalimbali ambao pia ni wadau wakubwa, na viongozi wa serikali kutoka ngazi mbalimbali, viongozi wa asasi za kiraia na wananchi wote mliokuja hapa kushiriki nasi katika uzinduzi huu muhimu wa channel yetu ya Tanzania Safari Channel. Pamoja na shukrani hizi, napenda pia nitumie nafasi hii kuwasilisha salamu zenu kwenu nyote mlioko hapa na Watanzania wote kutoka kwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa sasa anashuhudia tukio hili live kutoka hapa TBC, na pia anataka kushuhudia uzinduzi wa channel hii. Shughuli hii ilikuwa yeye aje hapa, lakini ameona kutokana na majukumu mengi amenipa kazi hiyo kuja kumwakilisha, na mimi nimeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu pia jukumu hili ni kubwa na linatangaza nchi yetu. Ndugu mabibi na mabwana, nataka nieleze umuhimu wa tukio hili la leo. Uzinduzi wa channel hii ya utalii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi kutoka mwaka 2015 mpaka 20, ibara ya 29 iliyoielekeza serikali kuweka mkakati wa kimataifa wa utangazaji wa utalii ili kuwavutia wageni wengi au watalii wengi kuja kushuhudia vivutio tulivyonavyo hapa nchini. Mpaka sasa tuna idadi ndogo sana watalii nchini, lakini serikali inayo malengo ya kuongeza watalii kufikia milioni 2 ifikapo mwaka 2020. Kufuatia malengo haya, Mheshimiwa Rais aliwatembelea hapa TBC na kutoa maagizo kuwa pamoja na mambo mengine lazima muangalie uwezekano wa kuanzisha channel itakayotangaza hifadhi na vivutio vya utalii nchini, ikiwa ni mkakati wa kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje ya nchi. Nataka nitumie tena nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wa TBC chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kulifanyia kazi swala hilo na kwa ushirikiano mkubwa na wa karibu na taasisi zilizo chini ya wizara zenu pamoja na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na hatimaye kuwezesha kufanikisha swala hili. Na leo hii baada ya muda mfupi litatekeleza tukio la kuzindua chaneli yetu mpya hapa Tanzania. Aidha, tumeunda pia jeshi usu ambalo tumelitoa kwenye mfumo wa uraia kwenda kwenye mfumo wa kijeshi. Kazi ya jeshi hili itakuwa ni kufanya doria kwa kutumia vifaa na silaha za kisasa kuhakikisha kuwa majangili hawapati mwanya wa kuua wanyama wetu na kuharibu mazingira yetu. Kwa nitoe tahadhari kwa Watanzania pale ambako tuna mapori yaliyohifadhiwa kisheria, kuwa na tahadhari nako kwenye matumizi mengine nje ya matumizi ya uhifadhi. Baada ya kuwa tumeunda chombo hiki, baada ya muda mfupi uzinduzi wa jeshi hili utafanywa na uhifadhi utaanza kazi mara moja. Ningependa pia kuwakumbusha kwamba kutokana na jitihada za serikali, baadhi ya vinara wanaojihusisha na uharibifu wa maeneo haya, iwe ni kwenye mapori, kuua wanyama, kuharibu vyanzo Vyanzo, lakini pia maeneo yote yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kumbukumbu za kitaifa, tutaendelea kuchukua hatua thabiti juu yao, na wako tayari ambao wamechukuliwa hatua na wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria na adhabu mbalimbali zimeendelea kutolewa. Kwa hiyo nitoe tu tahadhari tena kwa Watanzania, lakini pia kuwahamasisha Watanzania kuhifadhi maeneo haya ili yaendelee kutuletea tija. Mabibi na mabwana, mbali na ujangili, tumekuwa na tatizo la wananchi wetu kuvamia maeneo ya hifadhi ya taifa. Mwaka jana Mheshimiwa Rais akiwa Biharamulo mkoani Kagera alitoa tamko la kusitisha shughuli zote za binadamu na kuondoa mifugo yote ndani ya hifadhi zetu, ikiwemo na mapori yanayojulikana kama BBK. Mabibi na mabwana, Tanzania ni moja ya nchi chache sana duniani ambazo zimetenga 1/3 ya eneo lote la nchi kwa ajili ya uhifadhi. Aidha, tunazo pia tamaduni na makabila mbalimbali, ngoma za kuvutia, vyakula vya asili, sinema za maisha yetu, lugha adimu ya Kiswahili na mengine mengi ya kuvutia. Hivyo kwa kuanzishwa kwa channel hii itakayotengeneza vipindi vya kuonesha vivutio hivi ndani ya Tanzania, itasaidia sana kuonesha watalii huko waliko nje ya Tanzania ili kujua huu utajiri wetu na kuchagua kuja hapa Tanzania. Ndio maana tumesitisha kusafirisha wanyama. Tukipeleka peleka wanyama nje, tusitegemee hawa kuja. Kwa hiyo watawafuata hapa hapa. Kwa hiyo tutawaendelea kuwaona hapa hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Tanzania Safari Channel nitakayozindua leo itaongeza thamani katika kuvutia watalii wengi zaidi kutembelea hapa Tanzania. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesema tupanue wigo wa channel hii kupatikana kwa Watanzania mmoja mmoja waliojiunga kwenye mitandao, ambao pia wana wapenzi wanaowaunga mkono zaidi ya milioni 1 au zaidi, nao pia watumie nafasi hii kuweza kutangaza. Wasanii, mmepata fursa na Mheshimiwa Waziri kwenda mbugani kwenda kutengeneza picha zenu mkitumia vivutio hivyo, na kibali kitapatikana kupitia Mheshimiwa Waziri. Sasa niseme Tanzania kwa maendeleo haya inawezekana, na Tanzania yetu kwa vivutio tunaweza, tunavyo, na hivyo turudi tuseme kauli mbiu yetu inasema vivutio vyetu, fahari yetu, tumerithishwa na tuwarithishe. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na
Makofi mengi.
sasa niko tayari kuendelea na zoezi la uzinduzi pale ambako pameandaliwa ili channel hii ianze kuonekana kuanzia na leo hii. Na mimi nikirudi tu narudi kwenda kuangalia channel hiyo mara moja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutuletea mtoto wetu huyu Tanzania Safari Channel.
Karibu Tanzania Safari Channel. Hapa ndipo mahali pekee utakapokuwa jirani zaidi na vivutio vyote vya Tanzania. Kuna mengi juu ya tamaduni zetu. Tutakukutanisha na wanyamapori wetu.